Tuangalie katika kisa hiki cha mkulima. Huyu mkulima alipanda mti wake wa matunda nyumbani, ambao mti alipewa kama zawadi na rafiki yake. Basi baada ya kupanda huu mti akiamini kuwa utazaa matunda mazuri, akajitahidi kuutunza. Lakini siku zilivyozidi kwenda, ule mti badala yake ulizaa miiba, na ile miiba ilikuwa ikianguka chini. Ilipoanguka chini alikuwa na watoto, walikuwa akikanyaga ile miiba na kutokwa damu, na baadaye alikuwa anawatibu. Unaona? Sasa akaamua kuutunza tena, akapogolea ile miiba akaitoa. Lakini kilichofuata baada ya kuzaa matunda ukazaa tena miiba ule mti. Kwa hiyo cha huyu bwana aliamua kukata huu mti. Akasema bora tu nikose, akaukata. Twajifunza nini hapa? Twajifunza hivi, sio kila kinachokuja kwako ni cha kwako. Yaani sio kila kitu kinachokuja kwako ni cha kwako. Yes, amini. Sio kila kinachokuja kwako ni cha kwako. Kuna vingine vinakuja kwako vinakuwa kama mtego. Vinakuwa kama mtego. Kwa hiyo ni bora tu kaviacha vikaenda, usibaki navyo, viache viende. Kwa mfano unaweza ikawa ni nafasi ya kazi ikaondoka, ukaanza kulaumu. Hapana, usilaumu. Anaweza akawa ni mke umemuoa, baadaye akaondoka, au ni mchumba umeweka kila kitu, umekuwa ukiongea naye vizuri, ukimhudumia, lakini mwisho wa siku anaondoka. Usilaumu. Nakwambia kwa nini usilaumu. Inaweza ikawa ni masomo. Unasoma masomo, lakini baadaye katika masomo umeshuka ghafla, au somo ulielewi kabisa, ulielewesha jaribu kila mbinu ulielewi, na masomo ni mengi, lakini kuna somo moja ambalo ulielewi kabisa. Usilaumu, nitakwambia ni kwa nini. Lakini pia inaweza ikawa nafasi ya kazi, umepata kazi katika sehemu fulani, au unaomba kazi katika sehemu fulani, lakini ile kazi haupati. Usilaumu, nitakwambia ni kwa nini. Sababu ni moja, tunasema kwamba kila kitu kinakuja kwa makusudi na mpango wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo sio kila kinachokuja kwako ni cha kwako. Na kinapoondoka sio kwamba sasa kilikuwa ni cha kwako, kwamba kimeondoka anza kulaumu kilikuwa ni cha kwangu, hapana. Kuna vingine vinaondoka ili ubaki kuwa salama. Na anayefanya yote nani ni Mungu. Anaviondoa ili ubaki kuwa salama, huenda kingeendelea kuwepo kingekudhuru zaidi. Ndio maana hata mkulima au mti ilibidi tu aukate, alipewa kama zawadi kwamba alikuwa ni mtu matunda, lakini alichotarajia ni matunda ikaanza kuzaa miiba, na ile miiba ikaanza kuleta madhara pale. Na tunajua ni mti wa matunda, na alikuwa ni mti wa matunda, lakini alichoamua, aliamua tu aukate, habari ishie pale pale. Hivyo hivyo hata katika maisha yetu, watu mbalimbali wanaondoka, nafasi mbalimbali za kazi, unakuwa nafasi ya kazi mara ghafla inaondoka. Unatakiwa umshukuru Mungu, ukae chini, upige goti, umshukuru zaidi na zaidi, kwa sababu huwezi jua kingeendelea kuwepo, hujui nini ambacho kingetokea. Kwa hiyo Mungu anafanya vile ili kukuweka kuwa salama. Kwa hiyo jambo lote linalotokea, unatakiwa ukae chini umshukuru Mungu. Unaona kabisa hapa nilipambana kwa juhudi zangu zote, lakini imeondoka. Hebu kaa chini.